Bwana Yesu apewe sifa sana. Tusome Waefeso 5:22. Tuache kupakana mafuta wanawake, alafu ndoa zetu zinaharibika. Ngoja tutafute chanzo ni nini tukishughulikie. Nisikudanganye hapa na kubembeleza wakati sikuponye. Anasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Si unajua unavyomtii Bwana eh? Bwana Yesu, leo umekuja hapa bila kushurutishwa, vizuri mwenyewe, umeshona na sare, hata kama ulikuwa hauna hela, umetafuta mpaka umepata. Hivyo hivyo na kwa mume wako. Mimi nakwambia nimeolewa na Yesu. Wewe utaniambia nini? Mbinguni hakuna ndoa. Mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Ndoa kwa ajili ya mwili. Haleluya. Yapaswa ufurahie hayo maisha hapa duniani. Na ngoja nikwambie, mtoto mzuri anayelelewa na baba na mama. Haleluya. Ndio maana mwanamke, hata kama unapitia changamoto gani, komaa kwenye ndoa yako. Usikimbie. Na ndio maana leo nakuongelesha mwanamke upole, kwa sababu leo hii tumekuwa na wajane wengi. Wajane wengi. Kwa sababu gani? Hawa wababa hawa hawatoaji machozi, huwa wanalilia ndani. Sasa ile hali ya kulilia ndani ni mbaya, ndio maana wanakufa sana na pressure. Sisi wanawake, asante Mungu, tumepewa mdomo wa kutapika. Yaani nikikerwa, nikienda kwa mama fulani, nakwambia jana sijalala mwezi wangu, natapika yote ile inanisaidia mimi kupona. Lakini hawa wanaume huwa hawasemagi. Ila nashukuru siku hizi wanasema. Kuna mmoja akatoka akasema, jamani mimi napigwa na mke wangu, nisaidieni. Nikasema lakini siku hizi wababa wanakufa, lakini hakika chanzo wa mama. Tumeacha kukaa kwenye sehemu zetu, tumeacha kuwaombea hawa wababa. Biblia inasema sisi ni walinzi. Haleluya. Tusome Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6 anasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Chapia hili neno la Bwana makofi. Jipange sawa, pendeza sawa, jitie dhahabu sawa, meremeta sawa, lakini anza huko. Pamba moyo kabla ya mwili. Kujipamba kwetu jamani kusiwe nje. Tukikutana tunasema wow, mama fulani umependeza. Baba pembeni anasema ungejua huyu mama tukifika nyumbani silalagi kelele. Mwanamke unaelewa? Lazima mwanamke uwe na moyo. Anasema bali uwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu.
Ndio maana tu unaitwa umenunua kiwanja pale. Oh, mbona hujanishirikisha? Ungeshirikishwa ungekubali. Ungesema hiyo sehemu haifai kununua kiwanja, nataka kule katikati. Sasa kashaona unamchelewesha kila siku, kana twende tukanunue, twende kwa kiangalie. Alikonunua mama fulani tuwe karibu, nunua kule na mama fulani ili tuwe karibu, tuendelee kupata mawasiliano. Hela ya mume wangu inatoshea huko. Haleluya. Mwanamke uwe na moyo wa kiasi, sio kila kitu mjini kizuri basi unakitaka wewe. Yaani kuna wababa wakirudi nyumbani wanakuta wamerundikiwa hapa vitenge, vikoi, sijui nini, nimekopa kwa mama fulani kwa muda wa mwezi. Utalipa baba. Kumbe mwaka huu baba sio mwaka wa kuvaa mavazi, ni mwaka wa kumeki hela na kununua.